Ziara maalum ya mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme mkoani Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Naomba kuchukua nafasi hii kuleta mrejesho kwa kifupi juu ya huduma ambayo tumefanya ya wahitaji huku mkoa wa Dodoma. Naomba kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha kuwafikia wahitaji wa Dodoma. Tulipata neema ya kufika Dodoma na kuwahudumia na kuwaona wahitaji mbalimbali, na tuliona makundi mawili ya wahitaji. Kundi la kwanza tuliwaona wagonjwa wa akili walioko hospitali ya Mirembe Dodoma, na katika wagonjwa hawa tuliweza kutoa zawadi kwao ama sadaka zetu tuliwasilisha kwao. Na mojawapo ya sadaka ambazo tulitoa ni pamoja na taulo za kike, sabuni za miche, sabuni za unga, mafuta ya kupaka, miswaki, nyembe, dawa za meno na underwear pamoja na sabuni za unga. Kwenye taasisi hii ya Isanga na wagonjwa hawa na vitu hivi ambavyo tulitoa ni vitu ambavyo vinaweza kuwahudumia wagonjwa 400. Wahitaji waliokuwepo pale ni 430. Kwa hiyo tulitoa sadaka hizi ambazo zinaweza kuwafikia jumla ya wagonjwa 400 na zinaweza kuwasaidia hawa kwenye hizi na ni idara ya wamama ambayo tumewahudumia, manake tunazungumzia wamama ambao ni 430 na jumla tuliweza kuwahudumia kwa namna hiyo. Na kama kwenye hapa kwenye taulo za kike jumla kuna vipisi katika boksi 20 ambazo tulitoa, jumla kuna vipisi 4800 ambavyo kwa kweli vinaweza kuwasaidia na kuwafikisha mbali katika huduma ambazo watakuwa wanazo. Lakini kipekee pia tulipata nafasi ya kuhudumia wazee ambao ni wazee walemavu wa viungo pamoja na akili cha Missionary of Charity Brothers ambacho kiko hapa Dodoma pia, na hapa tuliweza kuwasilisha sadaka pia pamoja na vyakula, mbuzi, mafuta ya kupikia na vitu mbalimbali. Kipekee naomba kumshukuru Mr. and Mrs. Mrema, Abel Mrema, ambao wao ndio ambao waliwezesha huduma hii ya kuwatembelea hawa wahitaji kwa maana ya kutoa sadaka yao maalum kule, lakini tulipata nafasi ya kushiriki pamoja nao. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru wanafamilia wote, wana wa Mungu wote ambao mmewezesha huduma hii kufanikiwa, na Mungu awabariki na Mungu awainue na Mungu hata wapungukia. Mungu abariki kazi za mikono yenu, Mungu abariki afya zenu, Mungu abariki uzao na familia zenu, na Mungu abariki kuingia na kutoka kwenu. Nawatakia baraka na kibali cha Mungu juu ya maisha yenu. Na mbele yetu wiki hii inayoanza tutakuwa na zoezi la kuwasilisha bima 50 kwa wazee, na hili litafanyika huko Dar es Salaam, lakini pamoja pia na kuwahudumia yatima na wajane, ambalo zoezi hili litafanyika kule Dar es Salaam Jumamosi ya wiki ijayo. Ninaomba tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji mbalimbali kama ambavyo Mungu ametuagiza kwenye neno lake. Niwatakie baraka na kibali cha Mungu. Zoezi lingine, huduma nyingine ya wahitaji itakuwa ni mwezi wa 9, kama ambavyo ni utaratibu wetu wa kutoa huduma hii kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo huduma nyingine itakuwa ni mwezi wa 9. Tujiandae, Mungu atupe neema na Mungu atuwezeshe. Nawatakia baraka na kibali cha Mungu juu yenu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, nikutakia amani na kibali cha Bwana. Amen.